Hey, wadau na wadau wetu. Hey, karibuni kwenye show. Leo ni kama niko peke yangu. Ndugu yangu ameamua kuniwacha. Upura ameamua kunidis. Yaani
Unajua kuna vitu zingine tutaongea na nilikuwa na kuja usikie.
ngoja. Sikia kelele yake huko nyuma.
So usikie sasa ndio mimi nilikuwa nakwambia.
Unakuja kazi late.
Hawa watu. Oh, guy,
Unakuja kazi late, usinisalimie, sitaki salamu zako.
guy, guy, guy. Ni yeye ameniweka.
I have been wacha. Ala
Ni yeye ameniweka hii
Mimi
ala ala.
barabara.
nimekuweka wapi?
Ala, wewe ameniweka hii barabara bro.
Ala.
Uongo.
I just angalia, Lolita tulikuwa na
Jua lako lime
Uongo.
wewe. We were with
hey, umetoa wapi
Hatukuwa
you.
nyota?
pamoja.
No, Lol, no, you are getting it wrong.
Umetoa wapi nyota? Kuisaro hakunanga warembo.
She's called Lolita.
Okay. So,
Tulikuwa na yeye nikimwambia ile kitabu ya Italian.
Eh.
Si nilikuambia kuna mtu anaitwa Lolita ndani.
Eh. Yeah, niambia.
So akakuwa anataka kusikiza story tukikuja. Nilikuwa najua umeanza.
Mistari, wewe umechelewa wapi wewe?
Nilikuwa nimeenda kutembea kidogo. Si unaona mambo hata utaenda kwake niandikie hizi notes.
Kutembea. Ukuna kutembea ya kazi, takufuta utaenda home.
Eh. Okay, pole basi. Okay.
Enda ukuja na wazazi.
Huh?
Enda ukuja na wazazi.
So okay, sawa. So
Ama wewe ndio mzazi.
Yeye ndio mzazi.
Okay, just umeanza show moja anza.
Eh?
Umeanza show moja anza.
Ladies and gentlemen.
So unajua Lolita,
What?
Yes.
thank you for coming.
Show ya nani mimi?
Asante sana. So I know tutafutie maji.
Maji.
Hapana, hata asalimia wana kijiji hapa wanasikiza.
Huyu kijana na
Unakuja aje na mtu hapa alafu unamfukuza hivyo?
Okay, sawa. Sawa basi. Okay, welcome Lolita.
Jamaa anakaanga aje huyu?
Tell them something, tell them something. Tell them.
Introduce her. Like even into this space.
Okay, ladies and gentlemen, vipi vipi mabibi.
But hapana.
So wacha nianze show. So unasema anafuatanga script.
Haya, yarusha basi.
Sasa najua tuje introduce show vizuri.
Yarusha basi.
Ladies and gentlemen, vipi vipi, my name is MC Opura. Karibu sana kwenye Turn Up Podcast. And let me tell you one thing, this is the first ever video man. Kwani hatujafurahia bro?
Nashangaa unapiga nduru nini?
Ai, mimi nafurahia bana.
Umekuja na hired crowd.
This is our first time man.
Mimi nangoja uintroduce mgeni.
This is our first time.
Hii story yenye unapiga hapa hii.
So this is our first time kukuwa na video and nikikuwa natembea hivi nikaona ah, wacha mtu akuja atusalimie. The friend of Turn Up Podcast. Acha wasalimie. Karibu sana.
Hi, my name is Lolita.
Umejuana aje na huyu jamaa?
Oh, wow.
Yeah. Najua jina yeye.
Eh.
Ameniuliza tu jina yangu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hata akwambi kitu kingine.
Naa, akaniambia unaitwa nani?
Upura
Njoo, njoo, njoo.
hii nchi Upura. Tulikupea ultimatum ya kutafuta mtu lakini hata
Lolita, nisaidie na namba yako hapa nje, hapa nje. Wacha nipeleke Lolita pole pole alafu tuongee. Ama oh, sorry Lolita nakuja guys, sorry.
toka ishia tu.
Sorry. Sorry. Sorry.
Acha huyu jamaa aishie kwa sababu ladies and gentlemen, tumethibitisha kwamba Upura hajiwezi, hana hata mistari.
Hapana bro.
Tufanye aje?
Cheki tufanye hivi. So tuko job.
Show ni ya nani?
Ni yako.
Wewe umechelewa hata.
Ni yako bro.
So fine, unafaa hata ulipe fine.
Okay. Yeah, how much hivi?
Eh?
How much?
Mamilioni ya fedha. So ladies and gentlemen, Upura nyota yake ilikaa imeenda ikiendanga na ni mchana, sijui ametoa wapi nyota na tuna record mchana. And
Mungu najua hautanisahau. Mungu najua una mpango mama. Thank you. So ladies and gentlemen, Jasper, kwa sababu unaniharibia time, mimi nataka uniambie mbona umeniita kwa hii show mara ya kwanza.
Nataka tubonge. Lakini wewe unafanya moyo wangu unasikitika. Mtu alikwambia unaweza imba. Unalijaza na masikitiko.
Bro, unajua mimi nilikuwa mwimbaji. A story for another day. Nilikuwa mwimbaji. Praise and worship team number 1.
Ladies and gentlemen, kwa comment section, hebu tudropieni kama Upura anaweza imba.
Yeah.
Anakaa kuimba. Anashinda akilia hapa, sijui alikuwa anacheza keyboard, sijui alikuwa worship team leader wapi? Kwani hiyo kanisa
Na nilikuwa napiga keyboard. Na nimerudia.
ni kucheza, si kupiga.
Oh. Nilikuwa nacheza keys.
Unaipiga ikienda wapi ama kwa nini unaipiga?
Okay, sorry basi. Okay.
So leo nataka tupige story.
Yes.
Hata umefanya nikachanganyikiwa, hata sijaambia, sijawakaribisha, hata sijawaambia jina yangu.
Talk.
My name is Jasper
And my name is MC Opura. Now let's get back serious.
and this is
This is Turn Up Podcast. And let me tell you one thing before tuendelee. Go and subscribe. Also share, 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 share. And also tuko pale Spotify at Turn Up Podcast. And then YouTube wapi?
MC Opura TV,
And then also tuko Instagram at Turn Up, at Turn Up, at Turn Up Ongoa, Turn Up, Turn Up Podcast 254.
Turn Up Podcast.
Turn Up Podcast.
Na pia TikTok. TikTok pia inapatikana huku, mitambo inafanya ile kitu, unafanya skrr, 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 and you are turning the
At Turn Up Podcast 254. Now, Jasper, you told me you have something that you want us to talk about.
yeah, there's something that has been in my mind for a minute now.
Yes.
So there's this thing called individualism and collectiveness.
Yes.
So kuna hii kitu watu wanasema I am focusing on myself. And then there is this other notion of we work as a team, ama society, community. We keep blaming the society for a lot of things. And then at the end of the day, Unapata msee, mimi watu ni wa fake, sijui nini, nataka kutoka kwa watu. I need sijui alone time, sijui time to breathe. So how about we talk about these things? Yeah, tunapiga story hapa.
Yes. Yes.
Nataka nikuulize maswali kadhaa and then you will give me answers. But before then, what would you say individualism is?
So thank you for this, because when you talk about individualism, individualism is a moment that you emphasize in your personal freedom. So this is a place that you have your personal freedom, your personal space. You can do something without people. You can do something, and this is what's happening currently in the generations that we have saizi. Kuliko generations zako nyuma. And I think generation yetu as millennial ilikuwa hivyo.
Generation yenu haikuwa hivyo. Lakini wewe ni millennial bado. So millennial bado wako hapo kwa hiyo fix kwa sababu
Yeah, I'm a millennial. The late millennials.
oh, wewe uko wapi?
Mimi I'm the mid millennials hapo hivyo. Mid millennials.
Ukura uko mid. Wewe uko late mzee.
Kwani watu wa 94 ni miaka because millennial inaisha 97 ama 96.
Wewe uko oh. Hiyo ni late. Hiyo si unajua mid millennial ni kutoka 1991, 1993 hapo.
So I'm in between hapo kwa mid.
Okay, wewe ni sawa, wewe uko.
Niko mid. So when you talk about individualism, individualism is a moment that someone decides anataka kuishi life yake. You know what I'm saying? Anataka kuishi life yake, hataki kuinvolve watu wengi hapo ndani. And that's why today, thank you for this topic, because this is what's eating people outside here. This is what is eating our society saizi.
So umenijibu ukaniambia individualism is the act of self-seclusion, focusing on you.
Yes. And self-reliance.
All right. So now, what about collectiveness?
Yes.
What would you say collectiveness is?
Collectivism is where now, let me say, is this the place that now we come as a society. We don't do things alone. This is your sasa this is Mbogi, even for job is a team.
Iko na mbogi.
Okay, it's not all in a relationship, we in a society, family, you see, they're doing things together. You get what I'm saying? So that is what need.
So I want us to talk about these things individually.
Yes.
Peke yake, ile I just use the word collective.
Yes.
Wow.
Yeah.
Mwalimu wangu wa English akiniona saizi anaweza nilaani.
Shuleni ilikuwa inajiitaje?
Eh?
Shuleni ilikuwa inajiitaje?
Mimi nilienda shule, mimi unlike someone I know hakwenda shule, alisomea chini ya mti.
Bro.
So, nilienda shule.
Sawa. Sawa.
So mwalimu wangu nilikuwa napenda mwalimu wangu wa Kiingereza sana, Mr. Wanjohi, mahali yako.
Yes.
Asante sana. You are the reason why I have this grammatic excellence on individualism. If okay, have you ever gotten to a point where you are like, hey, now I need to focus on myself?
Yes. Imekuwa mara mingi.
And what led to that? So the question is, have you ever gotten there? What led to that? And what would you say are the pros and cons of such a decision?
So one thing is that inafika mahali, what made me to be at that point of individual, to be individual and independent is when I realized that this life, at the end of the day, ni mimi tu peke yangu. You see, like kwa shule wakati mlikuwa mnasoma, ulikuwa unaambiwa fanyeni vitu nyinyi wote, but at the end of the day shule ikifungwa unaenda wapi?
Ni wewe peke yako. Kwenu solo.
Unatoka tu hapo ukienda hapo nyumbani peke yako. So I just nikikaa chini nikaangalia, so nikaanza kufanya vitu peke yangu. Because mbogi ilikuwa inaniangusha mara mingi. When I try to do things na mbogi, zimekuwa zikiniangusha mara mingi. But there's an advantage of doing things being individual.
Alone.
One, it makes you to be creative. Now when you're being individual, nini wakati unakuanga unaingia kwa space of thinking thing, unafikiria vitu zenye unaweza fanya, you get?
Na kaa hapa nikifanya, nauliza Dr.
Yes.
Google.
Yes.
Dr. Google says individualism is the habit or principle of being independent and self-reliant.
Yes. Reliance, yes.
So kuna hii ingine inasema a social theory favoring freedom of action for individuals over collective or state control.
Control.
So kuna benefits.
Yes.
Ulikuwa unasema kuna benefits.
So the benefits of this thing, utakuwa na, there's a place called innovation and creativity. Bro, wacha nikuambie, when you are alone, you think a lot. And my friend, let me tell you, utakuwa unaleta vitu groundbreaking of things ambazo zenye ungekuwa kwa mbogi, mbogi itakuwa inakurudisha chini. But when you are alone and you are like, hey, mzee, Sioni kitu ikikaa vile inafaa ikae, una get? Naweza imake iko vile inafaa iko. So it creates that space for you to grow and to be more creative. And another thing, there's a personal growth. Because personal growth, when you're alone, this makes you to mostly inatumikanga for those guys who are single. Yes, I just had to say that.
From experience, you have been single.
Yes, for those guys who are single, most of the guys wamekuwa wakisema that one thing that you can do ukiwa peke yako, jijenge. Jijenge kwanza before you enter to another, you enter kwa relationship. So this one makes for me to tell you that when you are uko peke yako, independent, una nini, itakufanya grow. Will make you to think, to broaden, to think out of the box, you get? And utakuwa utadiscover a lot.
So,
Utadiscover wewe mwenyewe. You can discover yourself, Jasper. You can discover yourself when you are into kwa team.
I'm Instagram. But sasa now, I want to throw something inside here.
Okay? You can't discover yourself like that. Yes.
When you are alone, ama when you are indoors, let me use that analogy.
Yes.
Nikikaa peke yangu, especially in this generation, ama in these times we are living in, people have made it a norm to put up faces, put up acts out there.
Yes.
So if I have been, let's say, living a double life, niko na maisha ya usanii na niko na maisha yangu.
Yes. Yes.
Did you say that when I am alone, instead of now growing, it's when now it hits me that this is the real me? Reality can hit. Hapo sio mahali depression natoka. Hapo si mahali hizi nikiwa peke yangu.
Okay. Okay.
See, because you see, being self-reliant. But you see, when now I am, you said I cannot discover myself amidst a crowd.
Yes.
But at the same time, there are things I cannot tell myself unless someone points these things out.
Yes. Okay.
Unless unacheki kama mimi na wewe ni marafiki. And
Are you friends?
sometimes I call you out to your neck.
Yes.
Na hata kama hutafurahia, when you get back to that space, and vice versa. Mimi kuna vitu unaniambianga niko like, huyu jamaa ananituma. Nasikia tu hata sijui kan nafaa ni cut off, lakini nakosa kitu cha kukata.
Yes. Wembe inakata.
Wembe wachana nayo.
Okay.
Kama ndio maana basi una mtu kama unakatianga na wembe.
Yes.
So when you get back to that space,
Yes.
that's when it hits you. What did Obura say, by the way? Now, by the way, I need to work on this. Because I believe challenge for self-growth doesn't come from mainly within. I go, it's rare. It's not impossible to come from within, but it's rare. Most of the times you are challenged by other people. Most of the time you're challenged by your environment to grow.
I get you. I really get you for that. I really get you for that. And you've said, you've asked in the question of nikiwa peke yangu, hiyo sio time sasa ati nitakuwa kwa depression. Yes, itafungua asikatai.
So you wallow in your problem.
That's one of the disadvantage of nini? Disadvantage of individualism. Because you'll have no one to talk to. You'll have no one to talk to, and that is what is eating us saizi. You have no one to talk to. You think that you can solve these things alone, and then depression come in.
Now, before you get there, because we will get there.
Yes. Yes.
Now let's talk about collectivism.
Yes.
The act of now being together with people. The act of let me ask Dr. Google one more time and now get to know.
So as you ask Dr. Google, another thing, another advantage ambayo ni uko nao na as individual, you have a freedom to choose. Bro, you have in, like, uko na freedom ya kuchoose where to go.
Yes.
Uko na freedom ya kuchoose where to go to church. Uko na freedom to choose what food to eat. Uko na freedom ya kuchoose where can I go for vacation. Uko na freedom ya kuchoose what job can I do. Unlike ukiwa kwa wasee.
Do you?
Yes, you have a choice, bro.
Do you?
You have a choice by yourself.
But don't we always have a choice?
Eh?
Don't we always have a choice?
We have a choice. Oh, of course, yes.
Regardless of where we are, don't we always have a choice?
Yes. But unajua kuna zile choices unafanyanga kwa sababu watu wamekufanyia choices.
It's still a choice. Because you see, I choose if I am with you.
There's some people, no, that is very bad. Eh.
If I'm with you here, and I tell you a lie, it is a choice that I have made to lie to you.
Yes. But that, do you know that lie is going to give some impact hata kama ni yes.
So I had a choice. You see, exactly. I had a choice to tell you the truth and move on.
Yes.
But I made a choice to, if let's say we are together as a group and people decide today we're having pizza, and everybody is changaing 1,000, I don't have that 1,000.
Yes.
But if I decide to Obura, ni aje, cheza kiwewe juu kuna kitu imehappen, that's a choice I made. Kwa sababu the group you are with, one of two things. Either you're too proud to let them know what you're going through, ama they are not your friends.
Yes.
You don't trust them, you don't trust them. You don't have even safety around them. Kwa sababu, why would I make a choice that will hurt me at the end?
Can I ask you a question?
Because you always have a choice.
Yes.
That's my point. So we are a group of 10. Nobody matters more than the other. The fact that we are together, because I have had people, I've had a friend who was obsessed with getting the group together. Even when we grew older and guys went to school, tukiingia kampo, so kuna wase tulikuwa tunaishi pamoja, same locality. And then we had to move. After campus, si kazi zimekaa. Maze kuna vitu hatuwezi endelea kufanya. Boys wetu alimari, mwingine ako na demu yake, mwingine ako na kazi place tofauti.
Na kuna mraia anataka kuwaleta pamoja bado.
Alafu sasa kuna mraia, yeye anashindanga kuteta tu kwa group, kupiga simu akisema, "Hey, ni aje wadau, mbona tupatanangi, tulipoteza tulipana."
Mbona ako kwa relationship huyo?
Hapana kamanzi tu na huko hiyo time.
Okay.
So but you see this act of yeye anataka tu wasee pamoja. But there is no, naona nika hii meaning ya Dr. Google inasema huyu msee hana relationship na mtu mmoja. They don't like what you like as Opura, they just like the way we as a group make them feel ama bring them out.
It's okay. Ni sawa, ni sawa, Jasper.
The practice. Uh-huh.
But let me tell you one thing. Collectiveness is a very good thing because inaleta hiyo bond together. Collectivism is very good because the bond will be there, we'll work together. But let me tell you one thing, because I know you are leaning more for wase.
There's something I want to bring out.
You leaning the other side. You leaning on the other side. But no, wait till I finish. You leaning on that side. So I was telling you, yes, but you know, kutakuwa na bond sikatai.
Yeah.
Kutakuwa na unity sikatai.
Yes.
Okay? Ya watu ya mbogi. Sasa collectiveness ni sawa. Tutafanya vitu kama mbogi, but do you know kuna disadvantage ya hiyo? Kwa sababu one, yes, kuna hiyo bond, but hiyo bond, idea yako na idea ya nani na idea yangu tukileta pamoja, kuna vile kuna idea mtu mwingine itakuwa bado itafungiwa mahali.
Yeah.
So hatutafungua hiyo room for creativeness. Sasa haitaleta hiyo ground for creativeness.
How I'm saying this ni, unajua kuna as a group if you decide to do something.
Yes.
As Turn Up Podcast, if you decide we are buying a car. If we are buying a car for the ni ina benefit nani? As Turn Up inatusaidia. We will be able to go here and there, but as Jasper, how is this car beneficial to me?
Yes.
So you see, as a collective group, as a people, as a group of people, as a group of friends, of workmates, colleagues out there, ukifanya collective decisions, then at the end of the day, the disadvantage is, and these are the chances, great, great is a chance that we have more than a 50% chance that this thing we decide to do will not be in favor of everybody.
Yes. Yes.
As a group, yes, but as an individual, utaenda up kufanya decision tu zenye ni sawa ni ya group, lakini uki get back at your this now space we are talking about that you want self growth and everything, utapata hii hainisaidiangi kwa sababu think of this example nimekupea.
Yes. Yes.
Kila mtu ako kwa field tofauti. Kuna msee ako kwa photography, kuna msee ako kwa insurance, na mtu ako kwa sijui wapi, mwingine ameingia kuuza magari, mwingine ako.
Yeah.
So when you think about this group, if everybody goes out as an individual, works on themselves, we can be able to work as a group towards growing each other, kwa sababu huyu msee mwenye anauza insurance, tutabuy gari, tutabuy shamba, tunataka kuinsure hata health yangu na pia nani biashara.
Yes.
Kuna mwenye anauza magari,
But unajua, yes, haina shida. Mimi nimekubaliana na hiyo. That's why I told you wewe kusaidia mbogi. Mimi niko saidia individualism, nikuonyeshe vile individualism ina.
Upweke wewe.
Bro, let me tell you one thing. Yes, nyinyi ni group, na sikatai. Because tuko here because we have our viewers and listeners about this thing. They are there. Mse, hiyo mbogi hauna freedom.
Kwa nini una freedom?
Bro, hakuna hiyo nini ya freedom.
Kwa nini?
Eh?
Mbona unanyima freedom mbogi?
Ushaikuta mtu tu, yani tunasema tunaenda huku, mko tu hapo.
Basi tulisema ulisha ni don't judge.
Eh?
No, but no, listen. Kuna wale wasee tu saizi tukisema tunaenda hivi, huyu ameenda.
Ulisema, well,
Tena tuko hapo sisi wote. Tena it's not bad. I'm not sikatai, but that there's no freedom.
mimi nataka tukwame na hii point.
Another thing.
You always have a choice. Like, you know, hata kama mbogi imeamua hivi, wewe ukaamua tunyamaze niende, point remains, you always have a choice. Because when you go
And also there'll be inefficiency and bureaucracy.
bureaucracy.
Yeah. Kwa nini? Kwa hii group? Kwa sababu gani? Hawa sasa kutakuwa na less progress. Bro, mimi nimekuwa kwa group yenye kutakuwa kuna kwa cause nimekuwa kwa group yenye wase hawafikirii, wewe ndio unafikiria.
Aje sasa?
Unafikiria on their behalf.
Sasa nataka tuweke hizi mambo.
No, nimekuwa kwa group oh.
Wewe uko side ya individual.
Yes.
Sasa mimi nisimame hapa collective.
Yes.
Sasa I want us to put it on a seesaw.
Yes.
Sababu truth of the matter is, when I was thinking about this, nilikuwa najiuliza hapa tuna fail wapi?
Yes.
Because you see, when we say when we go exactly tafuta kazi, when you go your way, there's something we lose.
Failure. Sorry mazee, tulikuwa tuna shida ya fundi wa mitambo but tumerudi. Jasper, ulikuwa unasema nini?
Eh?
Yeah.
Nilikuwa nasema Daudi kasema ulikuwa kijana sasa ni mzee.
Bro, tuko guys, next time mkiona jamaa yuko kwa kazi mjue nimemfuta kazi.
Kazi ya nani?
Go to say whatever you are saying.
Kazi ya nani?
Naona mbogi zako hapa.
Kazi ya nani? Sasa ona, back to the point. Nilikuwa nasema weighing scale ama seesaw.
Yes. Yes. Yes.
Kuna hiyo kwa akili? Ni set tu hapo hivi. Alafu ikule pause.
Nimeiona. Yes.
Rudi hapa kidogo, seme nilikuwa nasema tukiwa pamoja. Ukitoka kuingia kwa hiyo space yako unasema you will need me. Ukitoka you will need me, you will need someone else. For us to have this podcast, kuna mtu wa kamera, kuna ule msee anafanya sound, kuna wewe mwenye uko hapa, kuna mimi mwenye niko hapa, kuna mtu ata edit
Na kuna hapo mtu ako behind the scene anafanya vitu zingine.
na kuna mtu ako huko atasikiza, si ndio?
Sikatai. Kwa sikatai.
Like, so you see, binadamu akiumbwa, hata Bible inasema tu it is for and God, so it is not good for man to be alone. So man is a social being. That aside, ama with that in mind, now here is where the big question is. Umeuliza swali ya, are we losing community? Do you think we are losing community?
We are.
If we go to that direction of, if we decide that everybody is now going to self-develop, ile ya sasa it's time to get to Jasper's space and move as Jasper.
Yes, we are.
Hao watu wengine ni blocks on the way.
Now, let me tell you one thing. We are really losing the community. Kwa sababu unaona tukifika place individualism, yes, na society tuko ndani saa hizi, vitu zinaenda kukua mbaya. Najua kitambo,
Kwa nini zinaenda kuwa mbaya?
hata ukiangalia vitu zimejengwa mingi hapa nje. Let me use an example for Harambee. Harambee people used to come together and give money and build a school and build a road and build a church. But you see now the individualism saizi itafanya niko kwa space yangu peke yangu. Sasa nitakufa peke yangu. Yes, it's good to declutter. Sikatai, mimi natetea individualism, but it's good to declutter everything. But inafika hiyo place yenye hauna mtu anaweza kusaidia next, as you were saying, you get.
Mbona mimi niko na swali kwako.
Because yes,
Shida inakuanga shida kwa nini? Why do you have a problem? Ama why do you have a problem to solve?
we have a problem to solve because we neglected the point that things started going wrong at the first point.
Now, let me tell you why you have a problem. You see, ni issue kwa sababu siwezi solve. You see, I don't have problems if I have solutions. They don't exist. Ukiwa na solution, toa the word problem kabisa. Nikiwa na suluhu hakuna shida.
But you know, there's a listener na mtu ana watch saizi Jasper hapa anasema mimi nataka kukaa hii space yangu ya kukaa peke yangu.
Si kama Tanzania, but unaona, sikia. Let me cook. Let me cook. Ni shida kwa sababu sina suluhu. Si kama Watanzania, lakini so unaona niko na ni shida.
Samia.
This is a box. Ni shida kwa sababu sina solution. Nikitoka na hii shida niende kwa nyumba yangu, ni cut off hawa watu, ni block hizi sauti za nje na watu wengine, imeacha kuwa shida.
Not really.
Mzungu alisema a problem shared, let me cook.
But
Let me cook.
Jasper.
Before unipige, let me cook. Mzungu alisema a problem shared is a problem half solved.
So,
Not even solved, half solved.
half solved.
Which means when you get it out there, even without saying anything, when you take it out of your head, it is no longer, it's 50% less of a problem.
And there's a 50% chance that you will get a solution.
Okay.
Si ni ukweli? So tukitoka tu hapa niamue hizi mashida zangu hata tu mimi nikae nazo. When will we ever get a solution?
And now the question you should ask yourself, do you think everyone needs a solution?
Yes.
Do you?
Yes. Do you know why? Every single day, every single day comes a new challenge. With the rising of the sun comes a new challenge.
And the setting of the sun.
With the rising of the sun comes a new challenge. Kwa sababu leo niko miaka fulani, si ndio? Ama hata nitumie tu a very logical example, analogy.
Yes.
Let tarehe tatu ama mbili, tatu.
Whatever.
Let's say at the beginning of the month, when I pay rent by date 5, at the end of the month, ile siku itafika date 4, landlord wangu hataki kujua kitu imeendelea. Date 3 hakuwa na haja na mimi. Date 4 bado hana. Date 5 ndio huyo amefika kwa mlango wangu anauliza pesa yake iko. So with that in mind, kila siku kuna kitu nakaa. So shida ya jana ukiamua kuistore, kenye unafanya ni umeweka tu space ya ni kaa kubuild ka story building ya mashida. Now walisema it is not the load that it's not even the stones and everything that broke the camel's back. It was a straw. So what you do, what we are doing and what is happening in our generation is, yes, it is very, very, very healthy to seclude yourself, do a self-analyzation, declutter, get to understand what does Opura want, who is Opura, and what is the next step for Opura. But at the same time, do it wisely. And that's why now let me take you back.
As we finish,
Let me take you back to the seesaw.
yes.
Let me take you back to the balance. So now, is there a balance between this side of individualism and this side of,
Collectivism.
is there a balance?
I think these things need each other.
Can we strike a balance? They need each other. How do we strike a balance?
As we finish, just let me tell you, it's just like this. Ni society pia, wacha sasa niseme hivi. We all need each other. Sasa, as they say. But also, kuna ile space yenye mtu akikwambia nataka kukua peke yangu, mkubalie. Don't judge this person. Okay? Haya. Huyu mtu akitaka help, kuja mbio, rudi kwa wase wale unajua una trust. Sasa ongea na hao, they will help you. But we need each other.
Unajua mbona nacheka?
My friend, people need their space.
Unajua mbona nacheka? Ni sawa, we need your space.
Jasper, people need their space.
Unajua mbona nacheka?
Nichagua kusema hivyo. Kuna watu wako hata hapa nje sababu ya watu.
Najua hivyo.
You get what I'm saying?
Okay, kila kitu, kila mtu na kila maumivu iko kwa sababu mtu aliumiza mwingine, mtu alifanya kitu kingine.
Kuna watu wako hapa nje. Yes.
But mbona nacheka?
Yes. Yes.
Kwa sababu wewe unajua, na tume have discussion before. Kuna watu hata wanyonge heri wakufie kwa hiyo nyumba, lakini atasema mashida zake, wewe ukiwa mmoja wao. Unasema I need my space, I need my space, but there's a reason why God brings people together. Na kwa sababu na kuna kitu discernment.
Yes.
There's a very thin line between allowing someone to have their space and please dear listener, kama unaona kidogo ama mtazamaji nao unaona kidogo mtu anaenda astray na amelia ati space space space. Would you, if you knew I am depressed and maybe a hint of suicidal thoughts ama suicidal things, ideations, would you allow me to have my space even if I needed, even if I said I wanted to have space?
Yes.
Would you allow me to have my space?
I won't allow you kwa sababu nakujua.
So exactly.
As per now I know you.
So space, what is the idea of space? Does space mean get out? Nisikuongelesha ama nisipate? Because you see, Opura, I can give you your space nikiwa hapa na wewe hivi. Now niko, you have your space.
I get you. But now, as we finish, what can you tell people?
So it is, there's a very thin line.
The last point as we finish.
There's a very thin line between allowing people to have their space and caring enough to, even if you're allowing someone to have their space.
Okay.
Kitu ya kwanza ujue, if you're trying to strike this balance. So number one, understand times and seasons.
Yes.
Wewe unajua, mimi nimefika hapa, ama rafiki wakifika hapa, nikaa ile gari yenye inabebea tao, inaenda Thika Road. Dakika ya mwisho itasimama Thika town. But imagine kuna wase wa Roysambu, kuna wase wa Kimbo kama mimi, kuna wase wanaenda Juja.
Watu wa Kimbo, wa Juja, wa Gairo, Ruiru.
Alafu kuna ule msee, exactly, alafu kuna ule msee atashuka Thika stage.
Stage ya mwisho. But tukitoka tao tulikuwa pamoja.
Tutoka Mbogi.
So hii safari ya maisha, in as much as it is hard to let go of things, sometimes it is good to allow things to take their own course.
Okay.
Na sasa ndio to strike this balance. My final remarks would be, if you want to strike this balance, number one, choose your community wisely so that you will not be forced by circumstance to run away because you cannot share.
Okay.
So choose those people around you very wisely.
Okay.
Ndio ile siku kitakuramba, ile siku kataungana Opura na uwezi jibonga. Si umesema unanijua? Sasa nikiweza kama najitoa kwa gori na uta notice and you will save me a lot of trouble.
Okay.
So please think about when someone asks for their space. Dear listener, mtu akiambia anataka space, wewe hata kama hautaomba kuhusu, dig a bit deeper and get to know ni ukweli ni space anataka ama huyu jamaa ni kujua hajui atashare aje mashida zake.
Thank you. Thank you.
So
Yes. Thank you. Wow, for me, my take is this. And here tutaendelea kama tu kwa separate way kidogo. Unajua hapa tukubaliane tukatae.
ni sawa sawa, wewe jibambe.
For me, I'll tell you our viewers
Agree to disagree.
and listeners at home. This is what I can say. One, it's very important to have the society around you. It's very important to have people around you. It's very important to listen to people. It's very important to work together with people. But ukiona mahali hakuna progress, jitoe. Ukiona mahali hakuna innovation na creativity, jitoe. Ukiona place ni toxic, jitoe. Enda jitafute, kaa mahali jitafute, declutter, then find a good society around you which will help you. Whether it's in church, work, home, wherever you are, tafuta tu hiyo place, anza kuangalia hizo vitu. And thank you, ladies and gentlemen. And yes.
Wadau, tukifunga show kuna kitu nimekumbuka. Tukifunga show, Opura, before waambie umalize script yako, kwa sababu kosa kupata script and learn kwenda kulament.
Yes. Yeah.
Viola Davis alisema in some interview she was having somewhere, if it ever gets to a point you have to make the decision between disappointing others and disappointing yourself, it is your legal duty to disappoint others. It is your duty, it is your calling, it is your everything to disappoint others. Always choose to disappoint others. Don't disappoint yourself.
Thank you. Asante sana.
Tuwapata wapi hawa watu? Ama watu wanatupata wapi?
Thank you. Oh, so
Wewe uko tu hapa na umechelewa by the way. Bu, make amends.
obviously, ladies and gentlemen, you can get us at Opura, MC Opura TV on Instagram.
MC Opura TV, Spotify,
Oh, okay. MC Opura TV, YouTube. Spotify at Tana Podcast. Nasikia hapo ni Spotify. And then also we have our own channel ama Instagram channel ambayo inajitaje
Instagram, Turn Up Podcast 254.
Tana Podcast 254, and then we have a TikTok.
Yeah, tuko na TikTok, Turn Up Podcast.
254. And then also can get these Mamlukis where?
Correct. At Jasper IG ama Jasper Kims pia Instagram.
Asante sana. And then
TikTok JMS Dance Academy.
thank you. And me at Opura Victor, that is Instagram and Facebook. Opura Victor, Instagram and Facebook. May God bless you. Tukutane next time.
Asante sana.
And next time tunaendelea na hii topic with another way of way.
Asante sana kwa kukam.
Thank you.
Na tuta hiyo time hopefully Opura atakuja na mtu atafukuza.
Bro, tumemaliza show. Bro, enda home bwana. Mimi nimeenda.